Mwezi Novemba 2023, Halmashauri ya Wilaya ya Busega tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 91,950,622 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi 2 in 1 katika shule ya msingi Mwakiloba. Mradi huu upo katika hatua ya ukamilishaji. Kazi zinazoendelea ni kupaka rangi, kupachika vigae, kufunga madirisha na kazi ambazo bado ni kufunga mfumo umeme na maji awamu ya pili, kufunga top za milango, kujenga mashimo ya maji taka. Tunategemea kufikia mwishoni mwa mwezi huu mradi huu utakuwa umekamilika na kutoa huduma. Mwenyekiti wa kamati, mradi huu ulitambulishwa kwa wananchi na kupokelewa mnamo mwezi Novemba 2023 na utekelezaji wa ujenzi ulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 3 2024. Aidha, katika utekelezaji wa mradi huu wananchi wameshiriki kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusafisha eneo la ujenzi, kuchimba mtaro wa msingi wa jengo, kusogeza mchanga, moram na mawe wakati wa ujenzi, kubeba matofali wakati wa ujenzi, kuchanganya na kumwaga zege, kupakua vifaa kwenye magari, kuchimba mashimo ya maji taka, kuwasaidia mafundi na usimamizi wa mradi kupitia kamati ya usimamizi ya jamii KDU ambayo ilishiriki pia kwenye manunuzi yote ya vifaa vilivyotumika kwenye mradi huu. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 90,930,770 kimetumika kulipa gharama za vifaa mbalimbali na gharama za fundi. Kiasi cha milioni 1,019,852 bado hakijalipwa, ambapo taratibu za malipo kwa watoa huduma zinaendelea. Faida za mradi. Ndugu mwenyekiti wa kamati, mradi huu unatarajiwa kuwa kichocheo cha ubora wa huduma za elimu, kwani unawaweka walimu katika mazingira mazuri ya kufanya kazi. Hitimisho. Ndugu mwenyekiti wa kamati, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uhai, afya, nguvu, maarifa na ari ya kuendelea kutekeleza majukumu yetu kila siku. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza nguvu na rasilimali fedha katika uboreshaji wa huduma ya elimu, hasa elimu bila malipo. Pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa vitendo na uhodari mkubwa, kwani ni wazi pasipo shaka kuwa mradi huu ni matokeo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ukurasa wa 128 sura ya 3 ibara ya 80 ambayo inaelezea bayana juu ya uimarishaji wa elimu, ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu pamoja na kuhifadhi na kuendeleza mazingira ya shule. Mungu ibariki Tanzania. Naomba kuwasilisha.